5, 4, 3, 2, 1. Na hatimaye mashindano makubwa zaidi ya 22 ya Qur'ani tukufu Afrika yamezinduliwa na mgeni rasmi, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hemedi Suleimani Abdallah, leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022.
Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad, amma ba'd. Watukufu wa Islam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe wetu Rais wa Al-Hikma Foundation Sheikh Said Abdul Qadir, mkurugenzi mkuu wa Al-Hikma Foundation ndugu yangu Sheikh Nurdin Kishki, katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume, mashekhe wetu wote mliopo, majaji, waalikwa wenzangu, bila ya kuwasahau wazee wetu wale ambao wamefanya kazi kubwa hapa, wadhamini wetu ambao mmesaidia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli hii muhimu. Ndugu zangu Waislamu nyote mnaotusikiliza, mlioko hapa na mnaotusikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kukutana leo katika ghafla hii tukufu ya uzinduzi wa mashindano ya Qur'an tukufu ya Afrika nzima. Kwa kweli hili ni jambo linalopaswa kushukuriwa na lenye thamani ya kipekee. Napenda nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutoa shukurani zangu za dhati kwa taasisi hii ya Al-Hikma Foundation na kwa Waislamu wote kwa kunipa heshima hii adhimu ya kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya makubwa ya Qur'ani tukufu Afrika, ambayo mashindano haya kwa kawaida yanafanyika kila mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao insha Allah penye uhai tunautarajia ndani ya siku chache zijazo. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri nyote kwa kweli. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kuipongeza taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kuandaa mashindano haya makubwa, si kwa Afrika tu bali kwa dunia nzima. Ndugu zangu Waislamu, taarifa ya mashindano haya ya Afrika zimeenea kila pahala ulimwenguni kwa jinsi Waislamu wanavyojitokeza kwa wingi kuungana na waandaaji wa mashindano haya kwa kuwashuhudia vijana wetu wa Kiislamu kwa namna ambavyo walivyokihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, na kwa ushahidi wa wazi kabisa tumejionea wenyewe ni kwa jinsi gani vijana wetu hawa kwa namna wanavyoshajihika katika kusoma na kuhifadhi Qur'ani. Kwa hakika mashindano haya ni ya kupigiwa mfano. Hongereni sana. Ndugu Waislamu, kwa namna ya kipekee napenda kuwapongeza kwa dhati wale wote kwa namna moja ama nyingine ambao wamejitokeza katika kufanikisha kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaruzuku ili kitabu hichi kitukufu kiweze kusomwa vizuri. Binafsi nimefarijika sana kwa namna ambavyo jitihada hizi zinaendelea kufanyika. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki katika maisha yao yote ya duniani na akhera, na wajalie wawe katika viongozi wema wa nchi yetu hapo baadaye, wenye lengo la kusaidia Uislamu wetu uendelee kusimama vizuri zaidi. Ndugu Waislamu, tumekuwa tukielezwa na mashehe wetu kwamba faida ya kusoma Qur'an, kuisomesha na kuihifadhi ni nyingi sana, pamoja na hadithi zake. Lakini kwa mnasaba wa shughuli hii ya leo nitanukuu hadithi chache tu kama ilivyopokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, amesema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha. Imepokelewa na Abu Hurairah. Aidha, imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, amesema, Allah nao watu wake katika wanadamu. Masahaba wakamuuliza, e Muhammad, ewe Mtume wa Allah, ni akina nani hao? Akasema, watu wa Qur'ani ni watu wa Allah na ni wateule wake. Imepokelewa na Ahmad bin Abu Mujah. Sambamba na hayo, ziko hadithi nyingi na ziko aya nyingi zimeeleza umuhimu, pamoja na mashekhe wetu ambao walitangulia hapa kuyaeleza vizuri umuhimu wa kuitunza na kuisoma Qur'ani na faida zake. Nilikuwa na msikiliza shekhe wangu hapa, ndugu yangu Shekhe Nuruddin Kishki, alitoa hadithi ambayo imeeleza kwamba ukitaka maisha bora duniani basi soma Qur'an, na ukitaka maisha bora ya akhera basi hifadhi Qur'an. Lakini ukiyataka yote mawili, hifadhi na Qur'an. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kila kitu kizuri kinatokana na msingi mzuri wa kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo juhudi hizi ambazo zinafanyika kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo mashehe wetu, lakini pia wafadhili wetu, ni jambo ambalo tunaamini sana litakuwa na tija kubwa hapa duniani, lakini pia litakuwa na tija kubwa kwenye maisha yetu ya milele kesho akhera. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, kwa upande mwingine, maelezo ya Rais wa Al-Hikma Foundation Sheikh Said Abdulkadir na yale ya mkurugenzi mkuu Sheikh Nuruddin Kishki wameyaeleza mengi yanayofanywa na taasisi hii. Sambamba na mashindano haya ya Qur'an, taasisi hii ya Al-Hikma pia imejikita katika masuala mazima ya uimarishaji wa elimu, afya, hata kusimamia walimu wa madrasa Na maimamu wa misikiti wanayoisimamia. Kwa hakika mambo haya ni ya kupigiwa mfano na ni ya kuigwa na taasisi nyingine ili jamii yetu izidi kupata maendeleo endelevu na kuweza kukuza na kuboresha hali ya maisha ya jamii inayotuzunguka. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kuihusia taasisi ya Al-Hikma Foundation na zile taasisi nyingine zote zinazofanya kazi kama hii la kujikita zaidi katika masuala mazima ya kuhifadhi maadili ya vijana wetu na kubuni njia bora ya kuwakuza vijana wetu kimaadili ili tuweze kupata jamii bora yenye maadili mema hapo baadaye.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.